Amen. Unajua hatuja kusikiliza siku nyingi na vituko vyako unatufundishaga mpaka unaleta na miti. Yaani unawekega hapo. Nakapenda kakijana kangu aka. Sasa sijui leo kameandaa nini, kanajua mwenyewe, lakini kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Nyingi hatuja kusikia. Nimeona leo nikae na mimi nisikie hekima yako. Karibu.
Sema wababa wako wengi, lakini wenye roho ya ubaba. Sema wenye roho ya ubaba ni wachache. Sema wababa wako wengi, lakini wenye roho ya ubaba ni wachache. Sio kila baba anayevaa suruali ana roho ya ubaba. Sio kila baba anayevaa suruali ana roho ya ubaba. Nirudie, mbona kama mnashangaa? Sio kila mwanaume anayevaa suruali au aliyezaa mtoto ana roho ya ubaba. Sio kweli. Ninakataa. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi kuwa na roho ya ubaba kama haujawahi kuwa na baba aliye na roho ya ubaba. Ni kama hivi, hauwezi kuwa na mamlaka kama haujaongozwa na mtu mwenye mamlaka. Yaani kama unakaa chini ya mchungaji mwenyewe hana mamlaka kwenye lile neno analolifahamu, hauwezi kuwa na mamlaka hata siku hii. Inakaa sawa? Yanawaingia. Kwa roho ya ubaba ni kama huduma, sio ni kama, ni huduma inayokuwa ndani ya mtu aliyekubali kujitisha na kujinyenyekesha mbele za Mungu. Baba yetu mtume na nabii ana roho ya ubaba. Baba yetu Beni alikubali kujitisha chini yake. Ile roho ya ubaba inaingia kwake. Hiyo mimi mwenyewe nimeipata. Wala hata sifungi na kuomba. Kwa sababu kile ambacho unajua ukimpenda nacho baba yako utakipata. Kile unachokichukia haukipati. Kwa hiyo namshukuru kwamba Mungu alinikutanisha naye. Baba yangu alikufa miaka fulani iliyopita. Alikuwa baba yangu. Kuna mambo alikosa ambayo sikuyapata, ila kwa babangu Beni nimeyapata. Sisemi hivi kumlani kwamba hayupo, hiyo neema hakupata, maana alikozaliwa haikuwepo. Yanakuingia? Yaani wanaume wote, sema wanaume wote. Naomba nitoe kwanza hii habari za asubuhi, nakupa habari za asubuhi. Mwanaume yeyote akiwa mahali hivi amesimama, ndani yake ana mahali ambapo anatakiwa apokee vitu vitakavyomfanya aishi duniani kama msaada, ambavyo moja, lazima kama amejitisha chini ya Mungu atapokea roho ya ubaba. Mbili, atapokea roho ya ualimu. Tatu, atapokea roho ya kiongozi. Nne, atapokea roho ya urafiki. Tano, atapokea roho ya rafiki. Mangapi hayo? Na mwanamke akiolewa kwa mwanaume ambaye haya hana, mateso kwake hayapingiki. Kwa sababu hatajua muda gani awe mwalimu wa mke wake, hatajua muda gani awe rafiki wa mke wake, hatajua muda gani awe baba wa mke wake, hatajua muda gani. Muda wote yeye ni mume tu. Ambie mwenzako umewahi upoje? Huwa kuna muda anakuwa rafiki. Tupungiane vipi hapo? Wanaume wako wengi duniani, ila mwanaume mwenye ni wachache. Lazima wawe wamekutwa na baba mwenye hayo. Sasa babangu Beni anayo. Sijui wewe unanyonyaga kwa nani? Mimi sijui. Muulize wewe ni mtoto wa nani? Habari za leo. Mbona kama mnashangaa hivi? Kwani hayo mambo ni mapya? Mbona mnashangaa? Ni kweli. Mwambie mwenzako Mateso unayoonekana yapo kwenye maisha yako ni sababu hiyo. Baba yako alikosaga hayo. Kwa unakuta unaishi maisha huku duniani unabahatisha. Uanzie wapi? Kwa sababu baba hakuna muda alikuwa mwalimu kwako. Hajawahi kuwa hata mwalimu kwa mke wake, awe rafiki, awe mwalimu kwa mwanae. Inawezekana? Yaani mke wake tu anaishi naye kama askari. Anaweza akawa rafiki kwa mtoto kweli? Yaani kuna mtu anaishi na mke wake hajawahi kufanya naye urafiki hata siku hii. Urafiki hakuna hata siku hii. Yaani urafiki wao hamna. Mnaelewa maana ya urafiki? Rafiki ni mtu ambaye mnazungumza madhaifu yenu. Kwa hiyo wengi hawataki kabisa mke wake ajue udhaifu wake hata siku hii. Wala kwa nini hana hiyo tabia ya urafiki? Hana, atatoa wapi? Lakini rafiki wa kweli, si unanielewa mimi nilivyo, nichukulie. Na yeye rafiki anatafuta kumtoa hapo kwa machozi, sio kwa Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tangu nilipozaliwa sikuwahi kuona ugomvi kwa baba na mama yangu. Hata siku hii sikuwahi kuona. Nikakua, nikafika umri wa kwenda shule, nikakaa na mchungaji wa mtumishi wa Bwana. Yaani nilianza kukaa na mtu aliyenilea mimi. Sikuwahi kuona ngumi hata siku hii. Hata siku. Nikaja nikakaa na baba yangu Beni. Sikuwahi kuona hivi ngumi. Yanakuingia. Nikakaa na mchungaji mwingine. Sikuwahi kuona ngumi. Sasa kuna kitu huwa kinakuja kwenye akili yangu kwamba mwanaume anayeweza kumpiga mke wake anakuwa na roho gani? Yani najiuliza, anapatwagwa na roho gani? Yaani hasira yake inapita ile hasira ya Mungu au inakuwaje mpaka afanye hivyo eti? Hilo ni swali kwako sasa ujiulize kwamba wewe unapofanya hayo maana yake iko roho inayofanya nini? Inayokuongoza. Tatizo sio kumuongoza mkeo. Unasikia? Sio kumuongoza mkeo. Tatizo ni roho gani muongoze mke wako? Ndio tatizo. Nirudie. Tatizo sio kumuongoza mumeo. Tatizo ni roho gani inayokuongoza umuongoze mume wako. Yanaingia watumishi? Yanawaingia? Yanawaingia? Sasa niseme kwa ujumla, baba tunaye. Mwambie mwenzako baba tunaye. Mwambie baba tunaye. Mwambie kama unataka kubaini haya lazima ukae chini. Yaani lazima ukae chini umfuatilie, sio siku moja. Jamani, sio siku moja. Ukitaka kwenda na mtu mbali lazima ujifunze kukaa chini, kumwangalia kwa macho yote mawili na masikio yote. Tofauti na hivyo utajuta pale atakapokupeleka kwenye kima ambacho ulishazoea kubembelezwa. Ukifokewa unaweza ukayeyuka tumbo ukasema kumbe nilikuwa napoteza muda na mtu wa hivi. Kwa nini haujakaa chini ukabaini kwamba huyu mtu ndani yake ana mambo yapi ambayo ndiyo anayoyatumia kumfanya mtu mmoja anyooke? Kwa kama hauelewi, wengi huwa anawashangaa wanasema mtumishi Beni ni mkali. Nikiona mtu anasema mtumishi Beni ni mkali, najua huyu ana dhambi bado na hajataka kuiacha. Ndo kitu nilichonoti kwenye akili yangu siku nilipofanya maamuzi ya kumfata huyu baba. Kwa sababu kuna mambo ambayo nilipita nikafika hatua nikabaini, nikiacha sioni ugomvi na yeye. Yanakuingia. Lakini yale nikiwa nayo nilikuwa najikuta naishi kama muhanga. Nani anaelewa muhanga? Nani amewahi kumuona muhanga? Mnamfahamu muhanga? Muhanga ni wanyama fulani wako kama nguruwe, wanakaa polini, wanachimbaga mashimo.
Yaani yeye ili yale ananyosha ulimi kwenye wale mchwa mnaofahamu au siafu, anaweka ulimi hapo, wakae hapo wamle, afu yeye ndio ale. Unaona hayo maisha? Kwa unakana. Mnasikia? Yanawaingia. Unajua iko hivi, muelewe baba yako ili utembe naye sawa sawa. Amen. Maana watu wanasema ni mkali, mpaka mtu mwingine anaogopa kupokea simu ya baba yake Beni. Kwanza anaogopa tu kumpigia. Nikiona unaogopa kumpigia Beni, najua wewe una makorokoro mengi na hutaki kuyaacha. Wale wasiotaka kwenda mbele hawasogei. Kwa nini? Wanajua wataongea ujinga wao mbele yake, afu yeye atakemea. Na wanaume wengi hawapendi kukemewa. Jamani, kuna mwanaume anapenda kukemewa? Mnisamee, mimi sipendi. Wewe je? Sasa kama upendi kukemewa, yaache hayo makorokoro. Haleluya watumishi. Kwa sasa kuna kitu nimesikia ambacho nadhani mimi nyie kimewafikia, mimi kilishanifikia. Kama wiki tatu nyuma aliniambia mwaka huu ni mwaka wa mimi kuinuliwa kwangu. Nikasema safi. Yeye ni mwaka wake wa kufanya nini? Wa kuinuliwa. Lakini kwenye kanuni ambayo naijua ya maisha au kanuni ya Mungu, hauwezi kutembea au ukakaa ndani ya gari inayotembea ikaanza kutembea wewe ukabaki pale pale. Eti inawezekana? Yaani ukishakaa ndani ya gari inayotembea ikianza kutembea, hata kama wewe umekaa hautembei, na wewe unafanya nini? Unatembea. Haleluya! Kwa najua na mimi ni mwaka wangu wa kuinuliwa. Amen. Yaani mimi huwa sisumbuki. Nakumbuka kipindi tumeenda na yeye gerezani, alisemaga maneno fulani alinifurahisha. Mengine baba sikuwa nakwambia, ila nilikuwa naangalia anasema haya siwezi kujibu. Siku moja tulikuwa tunakula, wametuletea chai. Sasa tunakula, siku hiyo tulikuwa tumefika moyo wa mwisho. Umekula chakula hakikuwa kinaenda. Nikakuangalia usoni, hata ndizi moja haikuisha. Ndizi moja haikuisha. Tunakula chai gerezani. Nikasikia moyo wangu ukaugua. Kwa nini amegoma kula huyu? Maana kuna dalili yoyote ya kwenda miaka 30 humu ndani. Huu umri wa miaka yangu huu. Nikitoka hapa gerezani nitakuwa nimeisha. Na mimi nikasikia moyo ukakata hamu ya kula. Akaniangalia, sijui alikuwa na ujumbe anataka kusema ni mzito, akabadilisha sura. Akasema wewe usipoomba utabaki huku ndani. Mizimu ya kwenu inaweza ikazuia. Nikamwangalia nikasema huyu hajanielewa, wala maombi hapa sifanyi. Kama akitoka na mimi nitatoka, kama hatatoka sitoki. Kwa nini? Kuna mambo ambayo mimi nimekubali, mimi nimeacha mengi yanakuingia. Yaani kuna mambo ambayo nimeacha ambayo wale walianza shule na mimi wengine wanaweza kajiita wako mbali kwenye fedha, lakini mimi nishawa kwenye hela, mimi nishawapita. Sema akili kichwani. Unajua mimi sisumbuliwi na una nini, nasumbuliwa na unaweza kufanya nini, wapi na lini. Sio una nini. Watu wengi wanavyo. Musa alikuwa na fimbo, hakuelewa afanyie wapi wala ni majira. Si mnakumbuka? Kwani ile fimbo alipewa muda ule ambapo alikuwa anataka kuvuka? Alikuwa nayo. Kama hangetiwa akili ya kuelewa aitumie wapi, na ile akili alitiwa na Mungu. Sasa watu wengi wanayo mbegu ya Mungu ila hawaelewi watumie wapi. Watu wengi wanayo fedha ila hawaelewi watumie wapi. Ndio maana wanajitahidi basi ili wawe salama, wakijua ndio usalama, kumbe hawajui ndo kujipunguzia maisha yawe mafupi.
Anasubiri apate kiinua mgongo. Anasubiri apate nini? Ukisha subiri kiinua mgongo, manake umetengeneza half life. Sema half life. Sisi watu wa physics tulikuwa tunasema half life. Half life ya miaka yako. Kwa nini? Ukishapewa milioni 100 ukiwa na miaka 60, huwa sio 60, miaka yako ni 70, maana wengi mnadanganya mnasema nina chini yake. Ukishapewa zile hela, ulishazoea kusimamia hela za wenzako, haujasimamia kwako hata siku hii. Zikija tu na pressure inakuja hapo hapo, na kisukari na ukimwi, kuchanganyikiwa, kiharusi. Kwa nini? Umepewa hela ambayo haujawa nayo pindi ukiwa na nguvu ya kuzalisha. Sema nguvu ya kuzalisha ina kikomo chake. Ukishafika hiyo miaka hauna, unabaki unasubiri usimamie ulichoki. Yaani kuna majira ya kuangalia ulichokizaa, eti kuna majira ya kukilea, eti maana wakati wa kulea ni wa kukimbia. Sasa mzee wa watu anajenga nyumba hapo, alishazoea mwisho wa mwezi huwa anazikusanya zote anapata. Kodi wengine hawajalipa, pressure inaanza tayari. Kifo kimekuja. Kaweka gari pale imegonga mti alikuwa ameshazoea mwisho wa mwezi zitakuja. Zimeliwa, pressure inakosekana. Kisukari, wewe unasubiri kustaafu au unaanza ya kwako? Mwambie mwenzako vipi hapo? Mwangalie baba yako. Baba yako atakufungulia kuelewa uanzie wapi. Yaani ukisha kuwa na baba anakupa ile roho ya kuelewa wapi usimame. Jamani, anaingia akilini. Akili yenu inapata mwanga. Sasa unatafuta baba gani? Muulize mwenzako unatafuta baba gani? Muulize unatafuta baba gani? Kwa sababu baba aliyekuzaa wewe hajui maisha yako utakayokuwa nayo. Weka akilini hii hapa. Mwambie mwenzako weka akilini hii hapa. Baba aliyekuzaa hajui wewe utakuwa nani. Ila anayeweza kujua wewe utakuwa nani ni baba wa kiroho. Baba aliyekuzaa anaweza kukueleza historia ya maisha mlikozaliwa. Hawezi kukueleza historia ya kule unakoenda. Kwa nini? Hana macho ya rohoni. Kama Yakobo angejua ubaadaye wa Yusufu, hangebishana naye wala hangeshangaa siku ile alipomwambia nyota na mwezi vitafanya nini. Lakini kwa nini alistaajabu? Kwa sababu hiyo akili hana. Kwa akili ya kuelewa wewe utakuwa nani, Festo sio mzee Kayanda, ni Mr. Ben. Ukigombana naye umegombana na future. Sema future. Yaani kuna kanuni nyingine mimi nimekuwa nazisoma kwa kuangalia hivi nasema kumbe ndio hivi. Sema maisha ni kanuni. Maisha ni kanuni. Kila kitu ni kanuni. Kila kitu. Kama ulikimbia hesabu shuleni ukijua utarahisisha maisha, maisha yote ni nini? Ni kanuni. Ukikwepa kanuni umeharibikiwa. Kwa baba uliye naye, ni shauku na nia yangu kwamba unatakiwa ufanye zaidi ya hivyo unavyofanya. Yanawaingia watumishi? Yanawaingia? Kwa hivyo niseme, nataka nikufundishe kitu kifupi sana. Nilikuwa nakusalimia kwanza.